Serikali za Tanzania na Zambia zimepokea mabehewa 18 na vichwa vinne vya treni vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 22 kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma bora za safari za treni kwa wananchi. Makabidhiano ya mabehewa hayo yameshuhudiwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Shaban Mwinjaka na Balozi wa Zambia nchini Tanzania Judith Kangoma Kapijimpanga. Taarifa zaidi na Jamali Hashim.
Usafiri mpya wa Tanzania na Zambia, usafiri ambao leo ndio umekabidhiwa na serikali ya China. Usafiri huu wa treni kwa wananchi wa Tanzania na Zambia unaweza ukawa ni chachu ya kukuza uchumi kati ya nchi husika, kama ambavyo wananchi hawa wanavyozungumzia katika uzinduzi uliofanyika makao makuu ya shirika la reli la Tanzania na Zambia.
Nimejisikia furaha sana kwa serikali yetu na serikali ya Zambia na serikali ya China kwa sababu wametuletea treni ambayo ni mpya. Mwanzo tulikuwa na treni ambayo zilikuwa inaenda siku 2 kwa wiki. Sasa hivi tutapata treni ambayo itakuwa inaenda mara 4 kwa wiki, ambayo itaenda Jumatatu, Jumanne na Ijumaa na kurudi pia.
It is very stable in very good condition.
Najisikia vizuri, mabehewa mazuri. Tunaomba reli yetu waendeleze, waiboreshe vizuri ili treni mpya iweze kufanya kazi vizuri kwa wakati.
Huu ndo usafiri wa treni ambapo nipo katika moja ya mabehewa 18 ambayo leo yamekabidhiwa na serikali ya China kwa serikali ya Tanzania na Zambia. Nipo katika moja ya behewa hili, kama ukiweza kuangalia mazingira yake, na hapa tumeanza safari ya muda tu kuangalia kwa namna gani usafiri huu unavyofanya kazi zake. Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Dr. Shabani Mwijaka na balozi wa Zambia nchini Tanzania Judith Kangoma wamepongeza mchango huo kutoka China kwa nyakati tofauti.
Mabehewa ambayo yalikuweko zamani yalikuwa yamechakaa kwa kiasi kikubwa, na haya ambayo tumeyapata yatakuwa na safari ya moja kwa moja kutoka Tanzania Dar es Salaam kwenda Zambia upande wa Kapiri Mposhi, yatakuwa yanakwenda na kurudi, na ni mategemeo yetu kwamba kwa abiria ambao watasafiri na hili sasa hawatakuwa na ile tabia ya kufanya uharibifu kwenye matreni.
And I would like to emphasize the need for us to continue working together in order to ensure that this rail line lives beyond our lives.
Wakati wa Tanzania wakiwa na furaha juu ya usafiri mpya kutoka Tanzania na Zambia, bado wamekuwa na tafakuri nyingi kuhusu tuhuma za mabehewa mabovu ambayo yalinunuliwa mwaka jana na mamlaka ya reli nchini. Je, wizara inachukua hatua gani mpaka hivi sasa baada ya kusababishiwa hasara mabilioni ya mapesa? Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.